Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji kupitia akaunti hii, na leo hii ni mimi Amsadat na kuletea story hii hapa kuhusiana na Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz baada ya kuwa akiwa huko Afrika Kusini kufanyiwa upasuaji wa koo yake iko hivi. Star wa Bongo Flava Omar Nyembo aka Ommy Dimpoz baada ya kufanyiwa upasuaji wa tatizo la kushindwa kula kisha kurudi nchini Afrika Kusini kwa uangalizi wa maendeleo ya afya yake. Ni takriban wiki sasa tangu aondoke nchini Afrika Kusini, ambapo kwa sasa yuko nchini Kenya, na huu ndo muonekano wake mtazamaji, kama unavyoweza kuona kwenye hizi picha. Lakini pia Dizzim Online waliweza kuzungumza naye kijana aliyehusika na kutengeneza muonekano huu wa Ommy Dimpoz. Si mwingine ni George Dufanda, na kueleza kuwa star huyo wa ngoma ya Yanje anaonekana kuendelea vyema kiafya, na kizuri zaidi ni kuwa anaonekana ni mwenye kutawaliwa na furaha muda mwingi mtazamaji, kama unavyoweza kuona hizo picha zake hapo. Na katika mazungumzo ya karibu na kijana mwingine maarufu nchini Kenya anayejihusisha na mitindo mbalimbali ya nywele aliyoongozana na George ni Eric One Wash alisema. Eric One Wash alisema kuwa muonekano huo wa Ommy Dimpoz ni maandalizi ya kuisherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa star huyo Septemba 12. Ya ndivyo ilivyo mtazamaji, kwamba Ommy Dimpoz siku yake ya kusherehekea ya kuzaliwa kwake ni Septemba 12 mtazamaji, ni kila mwaka anafanya hivyo. Basi huo ndo muonekano mpya ambao sasa hivi anaendelea vizuri. Tunashukuru Mungu kwamba Ommy Dimpoz anaendelea vizuri kiafya, amerejea tena katika hali yake. Mimi kwa binafsi namshukuru Mungu kwa kuona akiwa anaendelea vizuri Ommy Dimpoz. Sijui wewe mtazamaji unachukuliaje au umechukia au umefanyaje? Mimi binafsi nimefurahi kuona Ommy Dimpoz anaendelea vizuri. Basi dondosha komenti zako hapo chini ili tuende sawa kuhusiana chochote na Ommy Dimpoz. Hebu mpe neno lolote lile la kumtakia heri au lolote lile mtazamaji. Basi asante, tukutane tena kipindi kingine.